Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku, utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra.
Tuna zoezi la kuwadai wadaiwa kodi sugu. Ni zoezi endelevu ambalo lipo kwa nchi nzima. Lakini kwa leo sisi tumeanza na wilaya ya Ilala. Tumesambaza summons kwa ajili ya kuwaita wadaiwa sugu mahakamani. Tumepita karibia mitaa yote ya Ilala na tumesambaza demand notes, I mean, tumesambaza hizo summons kwa wote ambao tunataraji kesi tuanza kuzisikiliza kuanzia tarehe 23, 24, 25 na kuendelea. Na hata hapo unapotuona tupo kwa mmoja wa wadaiwa sugu eneo hili, naye tumemsambazia hiyo summons ya wito wa kuitwa mahakamani. Kwa hiyo tunataraji kuanzia Jumatatu wote tuliwasambazia tutaanza kuendesha mashauri yao mahakamani, na tunategemea kwamba watafika na kulipa kiasi wanachodaiwa. Kulipa kodi ni jukumu la kila mmiliki wa kipande cha ardhi hapa Tanzania. Kodi inakuwa inachajiwa kwa kila mwaka. Kila mwaka mtu anatakiwa halipe kodi. Kwa hiyo unakuta kuna ambao wao kila wakifika kila mwaka wakati wake wa kulipa kodi anakuja anapata ile notes, anapata ile demand note yake analipa. Lakini kuna ambao wale ambao tunasema sisi ni wadaiwa sugu ambao miaka imekuwa ikienda hawalipi, hata wakipewa zile demand note hawalipi. Kwa hiyo tumeonelea bora tuanze kuwafikisha mahakamani ili waweze kulipa kodi hizo wanazodaiwa. Kuna wengine wanadaiwa milioni 100 na kuendelea, wengine 50. Pia hata wale wadogo wadogo nao pia hatujawaacha, wanaokuta mtu anadaiwa kodi kwa muda mrefu, labda na miaka 3 4 hajalipa, anakuta anadaiwa laki 2, laki 3, nao pia tumewapeleka mahakamani ili wapate kulipa hiyo kodi. Mimi nawashauri pia nawashauri wa Tanzania wote tuwe na utamaduni wa kulipa kodi. Tusisubiri mpaka tuvutwe, tusukumwe au tupelekwe mahakamani. Tuwe na utamaduni wa kulipa kodi. Once inapofika kwa kipindi cha kulipa kodi, basi jua nina jukumu la kulipa kodi. Lipa kodi ili serikali iweze kutekeleza miradi yake inayokusudia.
Maafisa wa wizara wamekuja, wameleta hati za mashtaka kwa kosa la kuto kulipa kodi ya serikali, kodi ya ardhi. Kwa Jumatatu wanatakiwa kufika Baraza la Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Ilala Boma, kuanzia saa 3 asubuhi. Leo hii tumemaliza kufungua mashtaka ya wadaiwa sugu wa kodi ambao kwa muda mrefu sana tumekuwa tukiwasaka na wamekuwa wakikwepa kulipa kodi. Kulingana na kipengele cha 33 cha sheria ya ardhi ya mwaka 1999 imetamka wazi kwamba kila ambaye anamiliki ardhi ana jukumu la kulipa kodi. Lakini kodi hii anaweza akalipa kwa awamu au anaweza akalipa yote kwa pamoja. Sasa wale ambao wameshindwa kulipa kodi tayari tumeshawafungulia mashtaka. Na leo hii tunakamilisha yale mazoezi yote ya kisheria namna ya kuweza kuwafikisha mahakamani. Na mashtaka yao tuliyoyafungua mahakamani, tumeomba mahakama ishikilie mali mpaka pale ambapo hawa wadaiwa sugu watapoweza kuuziwa hizi mali walizokuwa nazo. Kwa utaratibu wa kisheria upo ni kwamba wale wote ambao wameshindwa kulipa kodi zao kwa muda mrefu tunapeleka maombi mahakamani. Tukishapeleka maombi mahakamani, tunaiomba mahakama tuweze kuattach zile property na vile vile tutaziuza nyumba kwa mnada. Huu sio utani. Tutauza nyumba kwa wale wote ambao wanajiona kwamba wamepelekewa summons. Ni bora wakafika mahakamani na kujitetea kwa nini hawajalipa kodi. Wakishindwa basi hizo nyumba tutaziuza na kiasi ambacho kitapatikana kwenye kuuza kitafidia lile deni la serikali na kile kinachobaki tutamlipa kwa mujibu wa sheria.
Kwa hiyo hii na mahakama wapi?
Ilala pale Mwalimu
Mwalimu House. Ya ardhi pale juu. Kwa hiyo na saini wapi?
Wewe unasaini, utasaini hapa, mimi fulani nimepokea, utasaini hiyo, utasaini na hiyo.
Changamoto kubwa tunayoipata ni kwamba hawa ni wadaiwa sugu. Kwa bado hawataki kujiweka wazi kwamba wao ni wadaiwa sugu. Kwa tukifika pale tunapata usumbufu kwamba kuna wengine wanapiga chenga, wanataja majina ambayo sio ya kwao, lakini huwezi ukakwepa mkono wa serikali. Na nitoe wito kwamba kulipa kodi sio dhambi.
Bali ni utamaduni ambao kila mtu anatakiwa ajiwekee. Kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi ni kujua kwamba wewe unadaiwa kiasi gani. Fika ofisi za manispaa Ilala au Wizara ya Ardhi na kujua deni lako ni shilingi ngapi. Kama utashindwa, basi tumia namba za simu nyota 152 nyota 00 leli, au unaweza ukaingia kwenye tovuti ya Wizara ya Ardhi na ukafika pale ukaona kipengele kinachohusiana na malipo ya kodi, ukafika pale ukaingia na system itakukadiria kiwango ambacho unatakiwa kulipia kodi. Sheria imetamka wazi na imewa exclude wale wote ambao kimsingi wanaweza wakapata msamaha wa kulipa kodi, taasisi pamoja na mashirika ya serikali pamoja na ofisi za serikali. Lakini kuna utaratibu ambao wanatakiwa kuufuata na kuna uongozi wa juu kabisa, na waziri ndio mwenye mamlaka ya kuweza kumsamehe huyo mtu ambaye ameomba kuto kulipa kodi. Lakini kuna watu wengine ambao tumefika pale unakuta kweli yuko kwenye exemption ya kulipa kodi, lakini hajafuata utaratibu, hajaleta maombi. Sasa sisi hatuwezi kujua, kwa lazima tumpeleke mahakamani alipe kodi ya sasa hivi. Kesho na kesho kutwa atajifunza kama yuko kwenye exemption ya kulipa kodi au yuko excluded, basi atakuja na utaratibu wa kuomba kwa kamishna wa ardhi na maombi yao yataenda kwa waziri, na ataangalia kama na vigezo ambavyo vinaweza vikamsamehe yeye kulipa kodi ya ardhi. Lakini jambo jingine ni kwamba utaratibu upo wa kisheria. Sheria ya ardhi ya mwaka 1999 imeeleza kabisa kwamba kama mtu hajalipa kodi, sisi tunachokipeleka mahakamani ni maombi ya kushika mali. Kwa hawa wote ambao tunawaletea summons ni kwamba tayari tumeshafungua kesi na tayari tumeshashika mali zao. Tunasubiri utekelezaji tu wa mahakama, na ndio sheria inavyosema. Na pindi wataposhindwa kujitetea mbele ya mahakama, basi utaratibu uko wazi, ni kwamba mahakama itateua dalali na ile nyumba itauzwa kwa mujibu wa sheria ili kufidia hilo deni. Wito wangu ninaotoa kwa watu wote ambao wananisikiliza, kulipa kodi ni jambo la hiari. Sasa hivi serikali inafanya mambo mengi sana. Ona barabara zinajengwa, ona watoto wanasoma bure, ona ukienda hospitali madawa yanapatikana, wazee wanatibiwa bure, huduma za serikali zimeboreshwa. Hii yote ni kazi ya kodi. Usipolipa kodi, hizi huduma ambazo sasa hivi watu wanazisifia haziwezi kupatikana. Nchi nzima sasa hivi inajengwa barabara, yanajengwa madaraja, na hii hela yote ni ya wananchi ambao wanalipa kodi. Ndege zimenunuliwa ni kwa sababu wananchi wanalipa kodi. Ukikwepa kulipa kodi, ina maana kwamba unaiangamiza serikali yako. Lakini jambo jingine, wananchi tunatakiwa kuwa wazalendo. Tunatakiwa kumuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu Pombe John Magufuli. Anafanya kazi kubwa sana. Sasa hii kazi anayoifanya haiwezi ikafikia kwa kiwango kinachotakiwa kama wananchi watakwepa kulipa kodi. Wito wangu ambao nautoa ni kwamba wananchi wanatakiwa kulipa kodi kwa sababu kodi ndio uti wa mgongo wa maendeleo. Hatutaki rais wetu akawe ombaomba. Tunataka nchi yetu iwe ni nchi ambayo inajitegemea. Nchi ikiwa inajitegemea inaweza ikafanya maamuzi yake. Lakini labda niwaulize Watanzania, je, wanataka nchi yetu ikawe ombaomba? Je, wanataka nchi yetu ikaendelee kuomba misaada nje ya nchi? Lakini wakitaka nchi yetu iwe inajitegemea, isiwe ombaomba, wanapaswa kulipa kodi. Kila mtu anatakiwa kufika ofisi za serikali za ardhi au kwa kupitia simu ya kiganjani akabonyeza nyota 152 nyota 00 leli, ataingiza namba ya kiwanja au namba ya hati, basi ataweza kukadiria kodi kulingana na mwaka aliolipa na mwaka ambao hajalipa.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe, au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo.